Mstatili unaanzia maeneo ya chuo. Mtoto wa kishua Kenny amepaki Range Rover maeneo ambayo lecturer wake huwa anapita ili amle japo kwa macho. Kenny anatazama saa iliyoko kwenye kono lake la kushoto. Mbona lecturer leo hapiti au haji chuo? Wakati Kenny akimsubiri lecturer kwa hamu ili amwangalie tu anavyotembea ili nafsi yake iridhike, kioo cha gari kinagongwa. Kenny anashusha kioo akiwa amekula buyu, amekasirika kinoma.
Mambo Kenny, naweza nikaongea na wewe kidogo hata kwa dakika moja?
Kwa sasa hivi niko bize.
Uko bize kivipi? Lecturer bado hajafika na kila mtu darasani bado anamsubiri.
Najua hajafika.
Naomba niongee na wewe kidogo tu.
Sawa. Kenny anafungua mlango wa gari kwa kono lake la kulia, anasimama nje ya gari. Ghafla mtoto anamkisi. Oya Bella, kwa nini unanikisi?
Kenny, mimi nakupenda. Unajua kabisa kwamba mimi nakupenda. Kwa nini unanilingia hivyo Kenny? Kwani unautesa moyo wangu we kaka?
Bella, huo sio ustaarabu. Huwezi tu ukamkisi mtu bila ruhusa. Unaomba ruhusa kwanza ndo unamkisi mtu. Usijaribu upumbavu tena wakati mwingine, sawa? Geuka kushoto, mshikaji anatoa miwani. Madam huyo hapa. Oya, ali madam linatembea kwa kudeka kama likanyagi chini. Kenny anakula kwa macho. Kenny anafungua mlango wa gari, anachukua begi haraka haraka, anadondosha simu, anakimbia darasani.
We Kenny, Kenny nisubiri tuondoke wote we.
Darasani madam anafundisha, akili ya Kenny iko mbali kichizi. Oya, sema anayekula madam anafaidi. Cheki mtindi wa asasi ule kudadadeki. Cheki hiyo mimacho. Bella anaangaliana na Kenny anatabasamu, baadaye anaona Kenny anachora kopa kwa ajili ya madam. Ana mind. Ipo siku nitamtongoza huyu madam mimi. Huyu naye nani ananizuia na bichwa lake? Usiku madam anajaribu kumpigia simu mpenzi wake kwa kono lake la kulia, mpenzi wake hapatikani, anampigia tena hapatikani, anampigia tena hapatikani, anajaribu tena hapatikani. Madam ana mind.
Acha kupaniki shoga yangu, akiwa hewani atakupigia, atakutafuta. Sijawasiliana naye siku nzima, hii haijawahi kutokea. Labda mwenzio yuko bize kazini, si unajua yuko nchi za nje kule, masaa yao ni tofauti kabisa na masaa ya hapa nchini kwetu Nigeria. Hapana, hii haiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Naona kabisa tumboni kwangu kunacheza, kuna kitu hakiko sawa. Shoga yangu, nawe punguza sana kumpenda huyu kaka. Hey, unampenda kupita kiasi mwe.
Anajaribu kumpigia tena kwa mara nyingine, hapatikani pia. Anaamua kubadilisha mwelekeo, huenda pale hapana network. Anakaa kitandani, anajaribu kumpigia tena kwa kono lake la kulia, hapatikani. Usiku wote madam anajizungusha zungusha kitandani, anajiuliza nini kimempata bebi wake, anashindwa kabisa kupata usingizi. Ghafla simu yake inaita, anakurupuka, anaipokea kwa kono lake la kulia kwa kupanic.
Hey.
Hey baby.
Ni kitu gani kimekupata? Nimekuwa nikikupigia simu siku nzima ulikuwa upokei, nimekupigia mara nyingi nyingi. Umepatwa na nini niambie?
Nisamehe sana mpenzi wangu kwa kukupa hofu. Nilipoteza simu leo mchana. Nimeamua kununua simu mpya.
Pole kwa waliokukuta mpenzi wangu, nilikuwa na wasiwasi sana. Haujanipigia kutoka asubuhi ndo maana nilipanic.
Samahani sana baby, asubuhi ya leo nilikuwa busy sana. Alafu baadaye mchana nikapoteza simu ndo maana nilishindwa kukupigia. Nisamehe sana, haitajirudia.
Yaani leo nilishindwa hata kufanya kazi, nilikuwa na hofu sana. Nilijua kuna kitu kimekutokea mpenzi wangu.
Kweli, unaendeleaje lakini?
Niko sawa, nina furaha sana baada ya kusikia sauti yako. Nimekumisi hatari.
Nimekumisi zaidi ya unavyofikiria mama. Nimekumisi sana. Niambie leo kazi zako ziliendaje mama?
Imeenda poa, nimefundisha wanafunzi kama kawaida, nikaenda kwenye kikao cha malecturer, then jioni nikarudi nyumbani.
Basi sawa, inapendeza.
Nimeipata hela ambayo umenitumia, asante sana.
Haina shida baby, haina shida. Baby samahani, simu ya kazi imeingia. Nitaongea na wewe kesho. Si unajua tena huku nchi za nje.
Ndiyo, naelewa.
Sawa baby, nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Usiku mwema baby, usisahau kuniota. Najua utakuwa unajiuliza inakuwaje kuwaje Kenny asubuhi anakuwa darasani kama mwanafunzi wa madam, lakini usiku anaongea na madam kama mtu na mpenzi wake. Madam hajui kabisa kama mshikaji ambaye huwa anaongeaga naye kwenye simu ni mwanafunzi wake. Kenny alifungua akaunti fake Instagram, akadownload picha za mnyamwezi fulani kutoka Marekani, akawa anaziposti anajifanya yeye ndo Marekani sasa, yeye ndo Nigeria anaishi Marekani. Akamtongoza madam DM, wakapeana namba za WhatsApp. Kwa hiyo hadi sasa hivi Kenny anawasiliana na madam kupitia namba ya WhatsApp ya Marekani na hawajawahi kupigiana video calls hadi leo. Kwa hiyo hadi sasa hivi madam anaamini kuwa ana mpenzi kutoka Marekani, kumbe mpenzi wake ni Kenny, yuko hapo hapo Nigeria. Tena kibaya zaidi ni mwanafunzi wake.
Kuna kitu hakiko sawa kuhusu Beni. Kila nikitaka kumpigia video call anakataa.
Inawezekana Beni ana aibu ndo maana hataki video call. Hapana, sidhani kama ana aibu. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu. Kwa nini akatae video call? Kwa nini akatae? Haya yote uliyataka mwenyewe shoga yangu. Unamkubalia mwanaume ambaye hujawahi kuonana naye face to face? Hapa nina karatasi zenu za mitihani. Ndiyo. Wengi wenu mmefanya vizuri sana kwenye huu mtihani, lakini baadhi yenu mmeandika madudu, utopolo. Natumaini mtarekebisha makosa yenu, sio? Ndiyo madam. Kama mnakumbuka vizuri, nilisema atakayefaulu sana huu mtihani, sawa, atapata nafasi ya kula lunch na mimi. Nitaenda naye lunch, si ndio? Ndiyo madam. Wengi mmefanya vizuri, lakini huyu mwanafunzi amenifurahisha, amefanya vizuri zaidi. Na mwanafunzi aliyewaongozea ni Kenny. Makofi kwake Kenny.
Wanafunzi wanapiga makofi kama yote. Kenny anawashukuru.
Jamani, huu ndo mwisho wa kipindi changu kwa leo. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kesho, sawa? Kenny, kutana na mimi ofisini kwangu baada ya kipindi, sawa? Kwa elini jamani.
Kenny anaenda ofisini kwa madam.
Kazi nzuri sana Kenny, kazi nzuri. Zawadi yako hii hapa.
Kenny anaiangalia zawadi ana mind. Si ulisema utaenda lunch na mshindi madam?
Mimi niende nikale lunch na mwanafunzi wangu? We mtoto, acha utani.
Hivyo ndo ulivyosema.
Hivyo ndo ulivyoamua kufikiria. Kwa nini? Kwa hiyo ulidhani mimi na wewe tutatoka out pamoja, sio?
Kenny anamwangalia madam bila kujibu chochote.
Unachekesha sana. Umefanya vizuri. Umefanya vizuri sana. Unaweza ukaenda.
Kenny anaondoka kwa hasira. Hai, sasa hizi anko.
Mwanangu huyo, unaendeleaje?
Niko sawa. Unaionaje kofi?
Kofi iko sawa. Iko sawa. Kilichonileta hapa kwako mwanangu, nataka unipe ushauri. Nafikiria kununua kampuni ya mafuta ya Jiga. Unaonaje hili wazo?
Ungetulia kwanza anko, mimi naona kuna kitu hakiko sawa. Mmiliki wa kampuni amefariki wiki 2 zilizopita. Sasa hivi wanataka wauze hisa. Tulia kwanza, utapigwa.
Kwa hiyo nisinunue, sio?
Kununua kampuni ya mafuta ni kitu kizuri kwa sababu zinatoa faida kubwa sana, lakini naomba nipe muda niichunguze kwanza hiyo kampuni, baadaye nitakuja kukuambia kama ununue au la.
Okay, sawa sawa, nakuamini sana.
Kenny anarudi zake kitaa baada ya chuo, kutazama kushoto, anaona madam yuko peke yake, anaona ehe, leo ndo siku yenyewe. Anaamua kusogeza kwato zake hadi alipo madam. Naomba nikusaidie kubeba mkoba madam.
Hapana, hapana, haina shida. Niko sawa.
Naomba nikusaidie madam, mwanaume nilielelewa vyema kama mimi, siwezi nikakuacha ubebe mzigo.
Okay, kwa sababu umelazimisha sana, shika huu mkoba. Asante.
Haina shida. Naweza nikupa lift hadi unakoelekea madam?
Usihofu kuhusu hilo. Dereva wangu kaniambia yuko njiani, anakuja sasa hivi.
Kwa uzuri wako madam, inabidi mwanaume wako akununulie gari.
Kweli?
Ndio.
Kama ndo hivyo, basi nipe gari yako. Si utafurahi nikichukua gari yako?
Ndio, nitafurahi sana ukichukua gari yangu. Gari ya madam inafika.
Dereva wangu yule, naomba mizigo yangu.
Iache, iache, na kusindikiza hadi kwenye gari.
Basi sawa, twende.
Kenny anamfuata madam nyuma nyuma, anatazama mtoto alivyoelemewa na mzigo wa dhambi. Tumekutana hapa kwa ajili ya kujadili kampuni la mafuta la Jiga. Nimefanya utafiti wangu na nimegundua kuwa kampuni la Jiga linadaiwa. Unasemaje? Minong'ono kadhaa inasikika ofisini. Kampuni inadaiwa mamilioni kwa mamilioni na wanataka kuliuza kwa makusudi haraka haraka ili yoyote atakayenunua limfie. Mimi pia nimefanya utafiti wangu na nimeona hamna shida yoyote. Tununue ili kampuni, tununue.
Subiri kwanza, subiri amalize kuongea. Ongea.
Ushauri wangu tusinunue hii kampuni, itatufia mikononi mwetu.
Aka katoto kana akili sana, tukasikilize.
Mshikaji ana mind kinoma Kenny, kwa sababu kwenye hili dili kuna hela kibao alikuwa anaenda kupiga.
Mwanangu Kenny, mwanangu Kenny, leo umenifurahisha kweli kweli. Leo umenifurahisha kweli kweli. Wewe ni kijana bora kabisa, una akili sana, genius. Leo mwanangu Kenny umeiokoa kampuni ilikuwa inaenda kupata hasara. Asante sana, I'm very proud of you. Ukigraduate tu ukimaliza chuo nakupa kampuni, mimi naendelea na shughuli nyingine na staff na kuachia.
Asante anko.
Umenikumbusha akili za babako. Babako angekuwa hai angefurahi sana.
Mungu amlaze pema mzee wangu.
Mwanamke wako anaendeleaje?
Girlfriend wangu yuko sawa.
Kenny my son, Jitahidi umwambie yule mwanamke ukweli, kamchane. Hii mambo ya wewe kujifanya Mmarekani sio vizuri. Ipo siku atagundua ukweli na itamuuma. Jitahidi kamwambie yule dada ukweli.
Anko, yule mwanamke akijua ukweli ataniacha. Anko, nisaidie kwenda kutoa mahari kwa yule binti.
Hapana, hapana, hiki kitendo ni cha hatari sana. Siwezi kabisa kwenda kutoa mahari kwa yule binti tumlaghai kwamba mimi nakuja kumwoa kwa niaba yako wewe ukiwa Marekani. Hapana, ni kitu kibaya sana hiki, ni kitu kibaya sana, siwezi.
Shoga yangu, kuna huyu mwanafunzi wangu wa first year anaonesha kunitaka, kunijali, yaani sielewi. Nikimsikiliza vizuri, sauti yake kama inakuja, kama anataka kufanana na Beni wangu. Nasema anafanana na Beni kuongea, lakini sijui ni nini. Kuwa makini shoga yangu, vitoto vya 2000 vya siku hizi vimedata. Sawa. Kama siwezi nikatembea na kitoto kidogo. Basi sawa. Sema kaka Keni ni kama ni hata sielewi, ngoja tuachane na haya mambo. Ananichanganya yule mtoto. Niambie shoga yangu, Marekani wako anaendeleaje? Nimejaribu kumpigia siku nzima hajapatikana. Sijui kinini kinaendelea. Nikihesabu mpaka tatu simu yako itaanza kuita. 3, 2, 1, simu yako itaita. Movies zinakuharibu shoga yangu.
Wakati anaendelea kupiga story na rafiki yake kiutani utani huku na huku, simu inaita kweli. Anashtuka.
Shoga yangu kama mchawi.
Sura yake inakuwa hii yenye bashasha tele. Anapokea simu kwa kono lake la kushoto.
Hello Beni wangu.
Hey baby.
Hey, nimekupigia siku nzima mwenzako ulikuwa upatikani. Kwani unanifanyia hivyo Beni? Ulikuwa wapi?
Nisamehe sana mpenzi wangu, nisamehe sana. Siku ya leo nilikuwa bize kupita maelezo.
Yaani leo sijapata nafasi ya kupumzika. Nimefika nyumbani sasa hivi nikaona wewe, ngoja kwanza nimpigie baby wangu kabla sijafanya kitu chochote. Niliona kama sitaweza kuishi dakika moja ya ziada bila kuisikia sauti yako baby.
Lione huko na vimaneno vyake, linajua tu namna ya kunituliza hasira, sipendi mimi.
Wewe mtoto una sauti nzuri sana.
Beni bana, punguza kunijaza. Sauti nzuri unazijua wewe.
Mtoto, naomba usiache kunipenda. Siku ukiniacha nitajiua. Vipi, uko sawa?
Sikia, naomba nioge, nikimaliza kuoga nitakupigia. Sawa baby? Nakupenda sana. Nakupenda. Lecturer anaonekana amekolea sana kwenye penzi la mshikaji. Sijui siku atakapogundua kwamba Beni ndo Kenny ambaye ni mwanafunzi wake atafanya nini. Kesho yake lecturer yuko kitandani anachezea simu. Ghafla rafiki yake anaingia kwa spidi.
Rafiki yangu Anastasia, twende nje, twende nje, twende nje Anastasia, kuna bonge moja la surprise nje. Nikikwambia haitakuwa surprise, twende, kuna surprise kubwa sana mno. Twende, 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 twende haraka mbibi. Twende, twende, twende.
Rafiki yake anamvuta madamu msobe msobe hadi nje, wanakimbia kutoka nje hivi. Madamu hakuamini anachokiona.
Ona shosti, ona, kuna mtu amekuletea zawadi ya gari, gari mpya kabisa nyeupe. Hii zawadi ya gari inatoka kwa nani? Swali gani hilo nayo unauliza? Inatoka kwa boyfriend wako kutoka Marekani, Beni amekutumia. Mungu wangu, Mungu wangu, na kuna karatasi kabisa hapa. Ameandika kwamba usipande tena taxi. Oh, kuna watu wanapendwa jamani.
Rafiki wa madamu anachukua funguo, anataka kufungua gari. Madamu anachukua simu kwa kono lake la kulia, anampigia mshikaji.
Hello baby.
Niambie baby.
Mungu wangu, umeninunulia gari.
Vipi, umelipenda?
Ndiyo. Sasa naachaje kulipenda? Hata sijui ni react vipi baby, yani hata sijui baby. Oh my God, oh my God baby, asante. Hata sijui nikushukuru vipi baby, nimelipenda gari, asante kwa zawadi, asante. Unajua baby, juzi mwanafunzi wangu shule alikuwa ananiambia mwanamke mzuri kama wewe unatakiwa boyfriend wako akununulie gari, na wewe umenunulia gari bila hata kukuomba. Baby, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Relax baby, usipanic. Unastahili vitu vizuri kama wewe, mwanamke mzuri kama wewe unastahili gari kali.
Sikia, sikia baby, sikia baby. Naomba nikate hii simu ili nipige makelele kwa furaha. Naomba nikate simu, naomba nikate simu.
Haina shida baby. Nitakucheki baadaye. Okay. Dereva anashangaa kichizi kweli, maisha yako fair. Watu wanaonga magari.
Wow, nina gari, nina gari. Shogangu, shogangu, zunguka upande wa pili, tupande, tulizindue, twende tukapige misele. Jamani. Oh my God, lina mafuta full tanki. Leo tutazunguka Nigeria nzima.
Wanachuo wametoka class, mwanetu Kenny anakimbizwa na Bella.
Wekeni, wekeni, usijifanye unisikii, wekeni, wekeni, Kenny.
Bella, unataka nini? Unataka nini?
Kwani unakuwa mkali we kaka? Sikiliza, weekend hii na sherehe nyumbani kwangu, nafanya birthday. Naomba uje, nimemwalika kila mtu isipokuwa wewe, naomba na wewe uje.
Nije kufanya nini? Ili unipige kisi lazima?
Kenny na wewe, hey, hadi leo bado hujasahau tu ile kisi. Hebu sahau.
Bella, sitaki mazoea na wewe, sitaki mazoea.
Punguza kuniringia wewe mkaka, wanaume kibao wananitaka hapa chuo.
Ili anageuka tu kushoto, haamini anachokiona.
Mambo mrembo,
Madam anamwangalia mshikaji kwa jicho fulani hivi la mwanaukome.
Poa Mr. Diamond.
Nafurahi kusikia uko poa. Unajua madam, hivi nikwambie lugha gani ili ujue kwamba nakupenda? Unataka niongee Kichina madam? Eh?
Mr. Diamond, naomba tusiharibiane siku. Nishakwambia sikutaki. Naomba pokea jibu langu. Mimi sikutaki. Sikutaki. Niache. Nitakushtaki.
Basi sawa, haina shida, nimekubali. Pokea hii zawadi, ni kwa ajili yako, naomba uipokee.
Kenny yuko busy anaangalia huku, mara anaguswa bega anashtuka.
Naongea na wewe, siongei peke yangu.
Bella niache. Kenny anarudi kumwangalia madam. Kenny anaumia kichizi, anavutwa na Bella ageuki, anaamua kuondoka kwa hasira. Pokea.
Sitaki.
Naomba pokea hii zawadi please. Madam Kanuna anasaisha makaratasi kwa hasira kichizi. Mshikaji anamwangalia madam anaumia sana. Jamaa anaona hakuna dalili zozote ambazo huyu madam anaweza akamsikiliza kwa sasa, anaamua kuyabwaga manyanga, anaondoka, anayaaga mashindano namna hiyo. Kwa hasira sana huku anamtazama huyu mtoto. Da, basi sawa. Mtafutaji achoki, akichoka ashapata. Kwa kuwa huwa unautumia mshahara wako vibaya, ungeugawanya mshahara wako kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ungelitumia kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kundi la pili ungeweka kama akiba, na kundi la tatu ungelitumia kuwekeza. Akiba ni kitu muhimu sana, lolote linaweza likatokea kwenye maisha ya mwanadamu.
Sawa, nimekuelewa jiniasi wangu.
Kwa hiyo umenipendea ujiniasi wangu, sio?
Ndiyo, ungekuwa zwazwa nisingekukubalia.
Niambie ni nini kimetokea chuoni kwako leo? Haujasumbuliwa na mwanaume yoyote?
Hakuna mwanaume yoyote aliyenisumbua, hakuna.
Mbona nahisi kama unanidanganya, unanijaza?
Ha, haya sawa sawa. Kuna huyu lecturer mwenzangu sawa, tunafanya naye kazi chuoni. Linanisumbua ili likaka, limeniletea zawadi yake nimeikataa, nikasema mimi sikutaki, nina mpenzi wangu anaitwa Beni yuko Marekani, niache.
Simlaumu jamaa kwa kukutaka. We ni mtoto mzuri sana. We ni ndoto ya kila mwanaume mwenye akili timamu hapa duniani.
Waniache, funguo zote za moyo wangu nimekukabidhi wewe.
Zawadi aliyokupa huyo mfanyakazi mwenzako umeipokea?
Sikutaka kuipokea, akaiacha pale, nimeichukua lakini sijaifungua baby.
Naomba ukaitupe hiyo zawadi, nimeshapata wivu. Baby, unajua unaweza ukaniomba kitu chochote kile na nikakutumia, sawa?
Baby, hapana, hapana. Sasa hivi sitaki hela yoyote kutoka kwako, sitaki zawadi yoyote, sawa? Ushanipa zawadi za kutosha, gari inanitosha. Usinipe zawadi yoyote, sawa?
Hauwezi ukanizuia kukutumia zawadi wewe kama mpenzi wangu. Nikijisikia kutuma zawadi nitatuma. Baby, naomba nikate simu, kuna kazi nafanya hapa, nitakupigia baadaye, sawa? Anko,
Anko, umenifurahisha sana. Umenifurahisha. Uko kwenye gazeti la Forbes la vijana matajiri zaidi duniani wenye umri chini ya miaka 25.
Nasemaje?
Umo umo kwenye hiyo gazeti.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, hiki ni kitu kizuri.
Umenifurahisha sana kijana wangu. Chagua zawadi yoyote unayotaka nitakufanyia.
Kitu chochote.
Kitu chochote.
Anko, kitu chochote.
Sema kitu chochote unachokitaka, mimi kama anko wako nitakifanya.
Naomba nipe muda kwanza nifikirie, nataka unifanyie kitu gani anko wangu, nisikurupuke.
Haina shida, fikiria, chukua muda unaotaka wewe, sawa, afu nitafute baadaye.
Wanachuo wanatoka madarasani kwao wakiwa na njaa kichizi, wako spidi ya ajabu, wanawahi mihogo.
Hawezi amini, nimechoka kukaa ofisini mimi. Naenda sawa, baadaye.
Adam anafunga mlango kwa kono lake la kulia, mshikaji mmoja hivi anamfuata kwa spidi sana mchana.
Madam Sia, kama Madam Sia umewaka.
Habari Mr. Damola.
Salama, unaendeleaje?
Nikusaidie nini?
Nisaidie kitu kimoja tu. Naomba nikapate lunch na wewe. Nitafurahi sana.
Hapana, hapana, haiwezekani. Sijisikii kula kwa leo. Samahani sana.
Madam Sia.
Usinishike.
Hivi nimekukosea nini wewe mwanamke? Mbona unikataa kila siku?
Hivi unajua tuko kwenye mazingira ya shule?
Hata kama moyo wangu una.
Kabla hajamaliza kuongea Kenny anakuja. Anasikia unaniita madam.
Ndio, nimekuita. Nimekuita. Kuna kitu nataka niongee. Naomba niache niongee na mwanafunzi wangu mara moja.
Sawa.
Asante sana.
Lecturer msumbufu anaingia ofisini kwa kinyonge akiwa amemind sana Kenny kwa kumharibia momenti yake. Madam anasogea karibu na Kenny.
We mtoto, mimi nimekuita saa ngapi?
Niliona unahitaji kuokolewa.
Kuokolewa kutoka kwenye nini?
Kuokolewa kutoka kwake. Ulikuwa unaonekana kama hutaki kuongea naye.
Kati yangu mimi na wewe, nani ambaye anatakiwa kumuokoa mwenzake kwenye maisha?
Madam, mimi nilikuwa tunaonesha kukujali basi.
Wewe kama mwanafunzi hutakiwi kunijali mimi, sawa?
Madam, naweza nikakuuliza kitu?
Ndio, uliza.
Unaona nini ukiniangalia mimi?
Mtoto aliyedekezwa na wazazi wake.
Madam, mimi sijadekezwa, mimi ni mpambanaji. Madam anamwangalia dogo huku sura yake ikiwa inaonyesha kama amechanganyikiwa fulani hivi. Uko sawa madam?
Unanikumbusha mkaka mmoja hivi.
Kweli? Nani?
Achana na hizi habari. Asante sana kwa ulichokifanya leo. Haitakiwi unisaidie tena, sawa? Tukutane darasani.
Sawa madam. Mwanetu Keni anatabasamu huku akimtazama madam akikatiza mbele yake, huku mikoa miwili ya Tanzania ikiwa inacheza cheza, Singida Dodoma, Singida Dodoma.
Hii pete ni shingapi mwanangu?
Milioni 115.
Utawezaje kumfikishia pete ya milioni 115 binti ambaye hujawahi kuonana naye?
Wewe ndo utaenda kuniwakilisha kwa niaba, kama ulivyoniahidi kwamba niombe kitu chochote, hiki ndo kitu ninachokuomba.
Kwa nini usimweleze ukweli huyu mwanamke? Mwambie ukweli kwamba wewe sio Beni, wewe ni Keni, mwanafunzi wake, unampenda, unataka kumwoa. Akikukataa basi hamna kitu kibaya kitatokea.
Anko, kwa ninapomjua yule mwanamke nikimweleza ukweli tu nampoteza. Hapendi watoto wadogo. Anko, naomba unisaidie kwenda nyumbani kwao, ukaniolee kwa niaba. Mbona watu wanafanya kwa watu wanaoishio nchi za nje, hii inawezekana?
Nasemaje? Keni, unasemaje?
Anko, naomba uniolee kwa niaba. Mimi nitajifanya niko Marekani, kwa bahati mbaya nimekosa tiketi ya ndege, kwa hiyo wewe utaniwakilisha.
Kijana, mimi ni Sir Christopher Abinabo Ugwekunwa. Hiki kitendo tunachokwenda kukifanya hiki nikikifanya, jina langu litaharibika. Siko tayari kuharibu jina.
Anko, uliniahidi niombe kitu chochote kama zawadi ya kuwemo miongoni mwa vijana ambao wa Kiafrika ambao wametoka kwenye gazeti la Forbes. Nikakuuliza mara kibao ukasema chochote, nikasema chochote, ukasema chochote. Hiki ndo chochote anko. Anko anatafakari ombi la kijana wake bila kusema kitu chochote. Upande wa pili limadam limetoka zake kuoga, limevaa zake night dress nini, panda kitandani, zima taa, linasubiri simu ya baby. Huku na huku, huku na huku, simu ya baby inaita. Madam anaipokea kwa kono lake la kulia.
Hey baby, mi niko sawa, sijui wewe. Nimekumisi pia.
Hata anaendelea kuongea na simu, mlango unagongwa. Bebi wake anamwambia umesikia mlango unagongwa? Anasema ndio. Anamwambia nenda akafungue mlango, kaangalie kuna surprise iko nje ya mlango nimekuandalia. Mtoto anaondoka, anatembea, anafungua mlango, anakutana na mshikaji fulani hivi amebeba mifuko kadhaa ya zawadi. Anamwambia hii ni kwa ajili yako. Ben kanituma nikuletee hii. Anapokea zawadi kwa kono lake la kushoto.
Asante kaka.
Usiku mwema dada.
Baby, nimekwambia acha kunitumia zawadi zako. Mbona unisikiwe mwanaume, sitaki tena zawadi zako.
Baby, samahani sana, nashindwa kujizuia kukutumia zawadi. Nakupenda sana, nakupenda.
Basi sawa.
Fungua boksi dogo.
Sawa.
Toto linabana simu begani, linafungua box kwa kono lake la kulia na kushoto, linakutana na kiboksi fulani hivi cha blue, linakifungua hivi, kutana na pete. Pete inawaka hatari, mtoto haamini anachokiona. Ukimya unatawala. Baby, unanisikia? Sia. Toto linapatwa na kigugumizi cha ukubwani.
Ni pete.
Anastasia Amanda Louis, utakubali kuolewa na mimi? Ulimi wa mtoto unakuwa mzito, unakuwa na kilo 100. Mtoto haongei kitu chochote, anaishia tu kuhema tu upande wa pili wa simu.
Mungu wangu, shogangu, hii ni Diamond yenyewe original? Ndio, ni yenyewe. Nilipiga picha nika Google, nimeambiwa thamani yake ni milioni 115. Milioni 115? Haiwezekani. Imekuwaje kwa? Huyu mwanaume ni nani hasa shogangu? Anafanya kazi gani kwenye haya maisha? Anawezaje kukupa pete ya milioni 115?
Madam lecturer ana furaha kichizi, haamini.
Shogangu, na uhakika huyu mwanaume ni binadamu wa kawaida? Hujawahi kukutana naye kabisa kwenye haya maisha. Kuwa makini, inawezekana kuna kitu hakiko sawa. Anaweza akakutoa kafara mwanaume kama huyu. Shogangu, acha wivu. Unajua ni jinsi gani mimi nampenda Beni. Sitaki nishauriwe. Pete ndo nishaikubali. Nampenda Beni, that's it. Nisamehe sana shogangu, inawezekana nina wivu. Huu ni wivu tu unanisumbua. Hey, ni hug. I love you shogangu.
Anapatiana kumbato moja mujarabu. Kesho yake chuoni, madam anakuja na ndinga yake anaipaki. Kenny anakuwa amemsubiria, anasimama hapa ili kujua reaction ya madam kama ile pete alivaa au la. Madam anashuka kwenye ndinga akiwa na furaha sana.
Za asubuhi Kenny.
Nzuri, madam unaonekana una furaha sana leo.
Kenny, uko makini na maisha yangu wewe.
Sio kwa ubaya.
Najua ya kuhusu lakini nimevishwa pete.
Wow, hongera sana madam.
Asante.
Hiyo pete ni original?
Ndio, ni original, wewe ulidhani fake?
Itakuwa ni ya bei ya juu sana.
Ndio, bei yake ni kubwa sana.
Sawa.
Ah, okay, twende darasani.
Naomba nikusaidie.
Hapana, hapana, hapana Kenny, hutaki kunisaidia. Kila siku unanisaidia kubeba laptop, vitabu. Acha, acha, nitabeba mwenyewe.
Mamangu kanifunza kujali, naomba nikusaidie.
Kama ndo hivyo sawa, lakini hapana, begi langu nitabeba mwenyewe. Asante sana Kenny, wazazi wako walikulea vizuri.
Mwanangu, kama vipi tutabonga kesho ama nini, sio? Kwa heri.
We Kenny, we Kenny, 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 naomba niongee na wewe kidogo.
Bella, unataka nini?
Kwani nimewahi kukukosea nini Kenny?
Unamaanisha nini kuniuliza hivyo Bella? Eh?
Mimi na wewe tulikuwa karibu sana hadi watu wakajua mimi na wewe ni wapenzi. Nini kimetokea kati yetu niambie?
Bella, siku hizi niko busy sana.
Kwa ubize upi ulionao Kenny? Kenny mtu unanipotezea.
Unataka nini kwangu? Unataka nini kwangu Bella?
Kwa hiyo unanifanyia hivi kwa sababu ya kile kimwanamke chako, sio?
Mwanamke gani?
Unadhani sikuoni unavyokiangalia kile kichara chako darasani, unavyokipokea mabegi, mamikoba, unavyokisindikiza kwa macho?
Bella, unaongelea nini? Unaongelea nini wewe?
Kwa taarifa yako, kila mtu hapa chuo anajua kwamba unakipenda kile kichara chako. Kenny, tembea na sisi vitoto vya 2000, achana na mishangazi kama ile. Hata alitakupenda kamwe.
Acha kuongea hivyo.
Kenny, kuanzia leo naomba uache kumfuatilia yule lecturer. Usikiendelea kumfuatilia, nitaenda kwa mkuu wa shule nikawashtaki, atafukuzwa chuo.
Oya Bella, usinijaribu. Bella, usinijaribu. Ukienda kumshtaki kwa mkuu wa chuo, nitakufumua, nitakupiga piga, hautaamini.
Hui, Kenny, unaonekana unampenda kweli. We Kenny, Kenny, mbona una Kenny?
Kenny anafungua mlango, anakamata simu kwa kono lake la kulia, anampigia simu bebi wake ili wapige story mbili tatu.
Hey baby.
Leo nataka tuongee kuhusiana na kitu fulani muhimu sana. Au uko bize kwa sasa?
Hapana, hapana, siko busy, siko busy. Tuongee tu, naomba tuongee.
Baby, nilikuwa nafikiria kuhusiana na ndoa yetu. Nilikuwa nafikiria nikutafutie passport na visa ili uje hapa Marekani. Nataka kuomba likizo kazini ili nije Nigeria. Ili wazo unalionaje? Nilikuwa nafikiria harusi yetu iwe likizo, sawa, kwenye likizo ndefu ambao chuo kinafunga hapo. Nije Nigeria, nimalizane na wazazi wako, nikuchukue nirudi na wewe Marekani.
Hilo ni wazo zuri baby.
Nimekutumia milioni 70.
Milioni 70? Baby, baby, milioni 70 kwa ajili tu ya utambulisho kwa kijisherehe kidogo cha nyumbani kwetu. Hii sio harusi baby, hizo ni hela nyingi.
Baby, sikia, sikia, na uwezo wa kutoa hiyo hela kwa sasa. Nimefanikiwa kidogo. Nataka siku hiyo nikija kujitambulisha kwenu isiwe kinyonge, kuwe kuna kijitafrija fulani pale nyumbani kwenu.
Hata kama hizo hela ni nyingi, hizo hela ni nyingi sana.
Tuachane na hayo. Vipi, uko sawa?
Mimi naachaje kuwa sawa jamani, na Beni wangu anakaribia kuja Nigeria.
Nafurahi kusikia hilo baby. Ni hayo tu nilikuwa nayo kwa leo. Naomba nirudi kazini. Nitakupigia tena. I love you. Bye.
Miezi kadhaa inapita, hatimaye siku ya Beni kutoka Marekani kujitambulisha ukweni kwa kina lecturer, madam lecturer inafika.
Umependeza mwaya, asante. Kwa hiyo shogangu, naamini kabisa Beni Marekani amechelewa ndege, ndio maana hataweza kufika, anko wake atamwakilisha. Ndiyo shogangu, haya mambo hutokea. Kwani usiahirishe ili tukio kwa siku ya leo hadi siku ambapo Beni atapata ndege ili aje uonane naye face to face ndio umkubali kuolewa naye? Muna, mimi namwamini Ben, mimi namwamini.
Umependeza mwanangu.
Asante auntie.
Familia ya Beni na familia ya madam zinakutana sebuleni kwa kina madam kwa ajili ya madam kutolewa mahari. Beni amedanganya kwamba amechelewa ndege Marekani, kwa hiyo hatafika. Badala yake amemtuma anko wake kwa ajili ya kumwakilisha na kufanya na kumalizana na tukio zima la kupeana mahari. Madam anapiga magoti mbele ya anko wake Beni kwa ajili ya taratibu za kimila za kutolewa mahari.
Na kunywa hii glasi kumwakilisha Beni.
Anakamata glasi kwa kono lake la kulia, anakunywa. Watu wanapiga makofi kuonesha kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo. Anko anamaliza kunywa maziwa, makofi kwa wingi yanapigwa. Anko anachomoa kibunda kwa kono lake la kushoto, anakihesabu, anakitenga katikati, anaweka ile glasi ya maziwa juu ya kibunda, anamwambia demu, enenda kwa mtu ambaye amekutuma uniletee hii glasi. Madam anachukua bunda, ananyanyuka, analipeleka straight kwa babake mzazi. Mzee wanagonga cheers ya mikongojo, mzee anambariki binti yake kwamba nenda sasa kwa mumeo rasmi na kutoa hapa nyumbani kwangu, nenda kwa mshikaji. Shangazi anainuka, anasambaza maepo, kila mtu anajipatia maepo na tukio zima la mahari linakuwa limeisha kihivyo. Upande wa pili, Kenny yu mwenye mawazo mengi sana, anazunguka zunguka sebuleni akiwaza kama mbinu yake imefanikiwa au binti amekataa anko wa Kenny kumwakilisha kwa niaba kwenye tukio la mahari. Akizunguka huku na huku, mlango unagongwa.
House girl anatoka anaenda kufungua mlango, ghafla mtoto huyu hapa.
Hey Ken, mambo, nina ubuyu na ubuyu. Umesikia anayotokea mjini huko?
Mambo gani yanatokea?
Maadamu anafunga ndoa na boyfriend wake kutoka Marekani.
Kwa hiyo
Una mind nini sasa na wewe? Mimi nimekuambia ukweli ili uachane na mishangazi, ufocus kwenye sisi vitoto vya 2000.
Bella, hata iweje, mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi hata siku moja.
Kwani unanifanyia hivi mimi Kenny? Kila mtu kwenye mitandao ya kijamii anajua wewe ni mpenzi wangu. Waga na kuposti kila siku.
Bella, mimi sikupendi. Naomba uache kunishobokea. Mimi sikupendi Bella, sikupendi.
Ken, mimi sikuachi. Mimi nitakung'ang'ania daima. Mimi sikuachi, nakupenda Ken.
Bella, sisi ni marafiki na tutaishia kuwa marafiki tu. Hakuna cha ziada.
Ken, siku hizi mimi na wewe hata sio marafiki kama zamani. Siku hizi unanitenga sana Ken. Nini shida?
Bella, kuna mtu muhimu namsubiri, ondoka. Bella toka. Bella toka.
Ken, mimi nakupenda, usinifanyie hivyo. Bella, Ken nakupenda, toka.
Bella anaondoka kwa hasira. Ile Bella anaondoka tu nje, anapishana na gari ambayo imetoka kutoa mahari. So kwa mila za kabila la kina madam, ukishatolewa mahari, unaondoka kwenu unaenda kuishi ukweni. Hadi pale mtakapofunga ndoa na mumeo ndo mtaenda kuishi kwenye nyumba yenu ya maisha mapya ya ndoa. Madam ameshuka kwenye gari akiwa na furaha na rafiki yake, hajui kinachoendelea. Anatembea kwa mbele hivi, anamuona Kenny.
Oh, Kenny. Unafanya nini hapa?
Naishi hapa karibu nyumbani. Yuko sahihi, karibu ndani. Madam haamini anachokiona, anaishiwa power, anaamua kuingia ndani kwa ajili ya kupata stori nzima. Kenny anamwelezea kila kitu madam, anamwambia mimi ni Beni ambaye nilijifanya ni Marekani. Mimi ni Kenny mwanafunzi wako, lakini nakupenda. Nilishindwa kukuambia kwa sababu nilijua utanikataa kwa umri wangu kuwa mdogo, ndio maana nilifoji vitu. Madam anamtazama mshikaji kwa hasira, anamzima kofi.
Unasemaje? Unaniambia nini we mtoto? Haya yote yalikuwa ni maigizo? Nimeolewa na wewe kitoto kidogo cha 2000? He, Mungu wangu. Shoga yangu Muna, nimeolewa na kitoto kidogo.
Hakuwa na lengo.
Funga domo lako mzee. Funga domo lako.
Madam anatoka nje kwa hasira, rafiki yake Muna anamfuata. Wakati madam amefika nje, analia kichizi, anajilaumu kwa makosa aliyoyafanya, anamwambia rafiki yake ulikuwa sahihi, bora ningekuamini wewe nisingemwamini huyu mwanaume kutoka Marekani. Kwa mbali Bella anakuwa anashuhudia tukio zima linaloendelea. Madam anaishiwa power, anakosa hata nguvu za kusimama, anaamua kuchuchumaa. Madam analia kwa uchungu, utadhani amefiwa. Siku mzima madam analia kwa uchungu, haamini kilichotokea. Anajiona mzembe sana kwa kumkubali kijana ambaye alikutana naye tu Instagram, hajawahi kumuona face to face. Wakati madam akiendelea kuhuzunika, Kenny anapiga simu. Madam anaiangalia simu, anaipotezea. Kesho yake inafika, madam bado ana huzuni sana.
Bado najiuliza kale katoto kaliwezaje kujifanya kako Marekani kwa miezi yote bila wewe kujua shogangu. Kamejifanya kako Marekani kwa mwaka mzima na hujagundua, kaliwezaje? Nilijua kuna kitu hakiko sawa kuhusiana na video calls, lakini niliamua kukipotezea. Nakumbuka uliniambia shogangu, ukaniambia kwamba nakataa wewe usimpigie video call, lakini mkaamua mfocus tu kwenye audio call kwa sababu network inasumbua. Kuna siku nilimlazimisha anipigie video call, akanipigia video call. Kuna mkaka ambaye anampostigi ndo ambaye niliongea naye. Sijui alimpata wapi. Kale kakeni kana mbinu, unajua sijawahi kuona hata kwenye movie mambo kaliyoyafanya. Kamefanya mambo ya ajabu. He. Nishauri nifanye nini shogangu? Muna, naomba uniambie nifanye nini? Siamini kama nimeolewa na mwanafunzi wangu. Hapa nilipo nimechanganyikiwa shogangu, sina cha kusema, hata sijui nifanye nini yani sielewi cha kukifanya. He.
Upande wa pili Kenny akiwa amelala, beki tatu wao anaingia chumbani.
Bosi, si tuna wasiwasi sana. Umekaa tu humu ndani, hautoki kula, kazi yako ni kulala na kulia. Njoo ule, tunakujali sana sisi.
Msijali kuhusu mimi, niko sawa. Mimi niko sawa sawa, msijali kuhusu mimi, niko sawa.
Kuna kitu nimekiona kwenye gazeti la leo kimenisikitisha sana. Hiki hapa.
Kaja anakamata gazeti kwa kono lake la kulia ile anasoma tu kichwa cha habari. Kitoto cha 2000 cha muoa mwalimu wake, mkufunzi wake wa chuo. Mungu wangu, Mungu wangu, italeta picha mbaya sana. Maskini si, oh my God, nimemharibia maisha lecturer wangu. Haiko sawa.
Mona, maisha yangu yameharibika. Kila kitu ambacho nimekifanya kwenye maisha yangu kimeharibika. Nimeshapoteza kazi, nimedisappoint wazazi wangu. Huyu mtoto ameniharibia maisha kabisa. Sikujua kama haya yatafika hapa. Oh my God.
Oh my God.
Wakati Muna akiendelea kusoma gazeti, mlango unagonga. Muna anainuka kwenda kufungua, anatembea hadi mlangoni, anavuta mlango kwa kono lake la kulia, huku na huku na huku, ghafla Keni huyo hapa anaingia ndani. Keni anamwona madamu analia, anamkimbilia hivi, anataka aende kumfariji.
Usiniguse. Una furaha sasa, una furaha. Baada ya kuniharibia maisha yangu, una furaha. Nijibu, una furaha we kitoto? Napenda kufundisha, napenda kuona wanafunzi wana graduate, lakini sasa siwezi kufanya tena hicho. Siwezi kuonyesha sura yangu sehemu yoyote. Kwa nini umenifanyia hivi mimi?
Kwa sababu ningekutongoza kama nilivyo ungenikataa.
Unasemaje? Una kichaa? Una kichaa we kitoto? Mimi sio kitoto cha 2000. Mimi ni mwalimu wako, wewe ni mwanafunzi wangu. Kwa nini nikukubali?
Nisamehe, nisamehe. Sijalala siku tatu sasa.
Sijali kama hujalala.
Madam, tumekuwa tukiongea kwa mwaka mzima mfululizo kwenye simu. Mimi siwezi nikaishi bila kuongea na wewe madam. Alafu sasa hivi hata sijui nichague maumivu yapi? Maumivu ya kutokuongea na wewe au maumivu ambayo kila ukiniona mimi unamuona mtoto au muoni mwanaume ndani yangu. Nisamehe, nisamehe sana madam. Nilijua tu ukigundua ukweli utamind, lakini nilijua baada ya kupeana muda utanielewa.
Muda? Tupeane muda wa nini mimi na wewe? Muda? Hata tupeane muda kiasi gani, wewe bado utabaki kuwa mdogo wangu. Wewe ni kama mdogo wangu tu.
Madam, mimi sio mtoto, ni mtu mzima na najua ninachokitaka na kuhitaji kwenye maisha yangu. Naomba nipe nafasi.
Toka. Toka kwenye nyumba yangu. Toka!
Jitihada za mwanetu Keni kuomba msamaha zinagonga mwamba, anaamua kusepa namna hiyo. Keni anaenda hadi nyumbani kwa kina Bella akiwa na hasira sana.
We Keni, vipi? Unafanya nini nyumbani kwetu?
Usijifanye ujue ulichokifanya, usijifanye ujue ulichokifanya. Wewe peke yako ndo ulikuwa unajua mahusiano yangu mimi na Madam Sia. Ukaenda kuvujisha kwa wanahabari, umevujisha hivi kwa waandishi wa habari, sijui upate faida gani. Madam amefukuzwa kazi sasa, una matatizo gani? Una matatizo gani?
Samehe sana Keni, sikujua kama mambo yatakuwa makubwa kiasi hiki. Nilifanya hivi kwa sababu nakupenda, sikujua waandishi wa habari watafikisha mbali.
Akili zako ulikuwa unategemea waandishi wa habari hawataposti. Ni mara ngapi nimekwambia kwamba kaa mbali na mimi na madam, kaa mbali, ni mara ngapi?
Samahani sana Keni, sikupanga kukuumiza.
Kamwe sitakusamehe kwa ulichokifanya kwa madam. Umemfukuzisha kazi mdada wa watu bila hatia. Kamwe sitakusamehe, kamwe. Na ukae mbali na mimi. Kaa mbali.
Jamani Keni,
kaa mbali. Anaingia kwenye ndinga, ndinga inaondoka kwa spidi.
Haya mahusiano yalikuwa ni ya uongo. Na waombeni wazazi wangu, rudisheni mahari zote kwa huyu kijana. Sitaki kumwona kwenye macho yangu, sitaki kufanya kitu chochote na huyu kijana, sitaki kumwona, simtaki.
Mwanangu Sia, nimesikia yote ambayo umeongea na una haki ya kuwa na hasira kama ulizonazo. Naomba msamaha sana kwa kile nilichokifanya mimi kama mzee. Namwombea pia msamaha mwanangu. Umesema unataka kuturudishia mahari ambayo tuliitoa.
Anko, swala la mali usikubali, mahari hatuchukui. Tunahitaji tu muda wa maridhiano.
Unataka maridhiano na nani? Maridhiano gani? We kitoto una akili? We kitoto una akili kweli wewe? He, makubwa.
Wazazi, mimi nampenda sana mtoto wenu. Nampenda sana. Alafu na uwezo wa kifedha, mimi nimekuwa nikiendesha kampuni ya babangu kutoka na miaka 17 hadi sasa hivi. Na mtoto wenu naona tu kama hisia zimemzidi.
Usiseme naleta hisia. Na nakukataa sio kwamba huna hela. Nakukataa kwa sababu wewe ni kitoto kidogo, huwezi kuwa mume wangu.
Kwa taarifa yako, kwa mujibu na mila na desturi, mimi ni mume wako tayari. Huwezi tu ukaamka asubuhi ukasema eti unaenda kurudisha mahari. Mimi mahari sichukui.
Wewe kitoto uchukulii vitu serious eh? Haujui ni madhara gani umesababisha. Ilibaki kidogo nifukuzwe kazi yangu ambayo naipenda sana. Alafu sasa hivi umekaa hapa ng'ong'o. Si, unajua ni sitaki hata kukuona mbele ya uso wangu wewe.
Kwa nini hutaki kuniangalia? Kwa sababu una hasira. Wewe hivi vitu unatumia hasira ndio maana uelewi.
Nimeshaongea kila kitu.
Anainuka kwa hasira anaondoka, mamake anamuita rudi. Anasepa, rafiki yake naye anamuunga mkono, anaondoka anajiunga naye. Mama anamwambia baba, ngoja nikaongee naye pengine atanielewa.
Bi mkubwa anasepa, anaondoka mdogo mdogo. Baadaye Kenny anaamua kumpanga baba mkwe wake, anamueleza kile kinachoendelea kwenye moyo wake. Anko, mwambie baba, mi nampenda sana mtoto wako, sitafanya kitu chochote kile kumuumiza. Naomba niruhusu nimuoe binti yako, naomba niruhusu, naahidi sitamchiti, nitakuwa namtiti vizuri. Inatosha anko, mpe muda kidogo baba mkwe wako afikirie fikirie hili swala.
Mama, bora nimekuona, bora nimekuja hapa niongee na wewe mama yangu. Mwanao ana hasira ndio tunajua na ana huzuni, lakini ajala siku nyingi sana ajala. Naomba mama mbembeleze yale, anahitaji kula kwa kweli. Atakusikiza we mama yake.
Kiukweli sielewi hata anafanya nini na huyu mtoto kwa kweli. Nimechanganyikiwa kabisa, sielewi, sijui nijilaumu mimi, sijui nimlaumu huyo kijana, sielewi kabisa cha kukifanya, yani sielewi. Ningejua kama atatokea yote haya nisingekubali kupokea mahari ya yule kijana. Yule kijana kamng'ang'ania binti kama nini, anasema hataki mahari, hataki kuchukua, amempenda binti yetu. Sisi tutafanyaje?
Kale katoto kanampenda sana Sia. Sidhani kama katakubali kumwacha. Sidhani hakatakubali kale.
Mimi nataka mwanangu awe na furaha. Mwanangu ana huzuni sana. Sijui hata tunamsaidiaje huyu mtoto eti.
Pamoja na kwamba Sia ana hasira sana sasa hivi, naamini kabisa naye Sia anakapenda kaka katoto. Naamini anakapenda. Nimekuwa nikimwona anavyoongea nako kwenye simu. Anakapenda kwa kweli. Ipo siku tu atatulia, atakakubali.
Mungu Baba, kwa nini uliniruhusu nichelewe kuzaliwa? Ningewahi kuzaliwa kabla ya madam, labda miaka 5 kabla yake, pengine yasingenikuta yote haya, pengine angenikubali kirahisi. Mungu naomba rahisisha njia, fanya njia Baba. Kuna muda najutia, naona pengine labda ningeendelea kumpendea mbali, nisingemwambia kitu chochote, ningekuwa nampenda tu kimya kimya darasani. Hii mbinu niliyoitumia ya kujifanya Mmarekani imemkosti dada wa watu, amedhalilishwa. Sasa hivi Nigeria nzima inamjua, magazeti yamemwanika hadharani, lakini nampenda yule dada. Mungu najua na lengo jema na yeye, naomba tuma malaika wako akalainishe moyo wake. Siwezi kuishi bila yeye. Chakula hakipandi, sifanyi kazi siku hizi, masomo hayapandi. Ngoja nijaribu kumpigia, anaweza akapokea. Oya, simu inaita, mtoto anapokea kweli.
Sema shida yako.
Unaendeleaje Sia?
Natakiwa kukuita jina gani sasa hivi? Benny au Kennedy? Nikuite nani?
Nimekumisi sana. Mtoto anakosa maneno ya kumwambia, anabaki kimya tu, anajaribu kumeza mate, koo lake linakataa kumeza mate. Halo, unanisikia? Sia, halo, Sia, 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 nakuja kwako sasa hivi, nakuja sasa hivi. Mshikaji anakata simu, anashuka kitandani akiwa na kanzu ya kulalia, anavaa sendo, toka spidi, abadilishe hata nguo. Toka spidi, ingia ndani ya ndinga, endesha ndinga, yeye endesha ndinga, anafika hadi nje ya nyumba ya madam, anashuka kwenye ndinga, anaenda kwenye mlango, anagonga. Mwanetu anagonga mlango mara kadhaa, mtoto afungui, anagonga tena na tena. Baadaye anakuwa anatafakari, mtoto anikazia au vipi? Ile kutazama mlangoni, mtoto anafungua mlango kinyonge sana. Sia, uko sawa kweli? Ukimcheki mtoto ana muonekano fulani hivi kama ajala siku 5, 6, 7 fulani hivi, kanyong'onyea sana. Ngozi yake imepoteza nuru kabisa.
Na hasira sana na wewe. Umenikera sana kwenye haya maisha.
Sia, uko sawa?
Lakini nimesimama hapa. Nimesimama hapa.
Mtoto anaenda down, mshikaji anamdaka. Anashuka naye. Sia, Sia amka. Sia ongea, Sia mama, Sia, what's wrong with you? Muna, dereva, njoni mnisaidie. Kenny anamchukua Sia anampeleka hadi nyumbani kwao.
Unajisikiaje Maya? Nimechoka sana na ni dhaifu sana, sina nguvu. Unatakiwa ule, yani kutoka siku ya harusi hadi leo hujalapo. Sasa naenda nawaambia wakuletee chakula sasa hivi.
Sina njaa.
Uwe na njaa usiwe na njaa, nakuletea chakula. Umezidi sasa, leo tunakulazimisha kula. Naenda kumwambia mpishi akuandalie chakula kizuri, sawa? Najua chakula unachokipenda Mwaya. Anakuja sasa hivi.
Ile Muna anaondoka kufungua mlango hivi vupu. Kenny huyo hapa. Naomba niruhusu niongee naye.
Ongea naye tu, haina shida.
Unafanya nini hapa? Unaendeleaje?
Hali yangu haikuhusu. Toka.
Hebu jitahidi uinuke ukae vizuri, sawa? Unywe dawa.
Kwani wewe ni kiziwi?
Sitaki kukuona hapa. Ondoka.
Mshikaji anamuinua mtoto taratibu, anamkamata kono lake la kushoto, anamnyanyua taratibu, anamwekea mto nyuma, wanaangaliana. Mtoto anamwangalia mshikaji kwa hasira, mshikaji anamwangalia mtoto kwa jicho fulani hivi ya kiuasherati. Wakati wanaendelea kuangaliana, beki tatu analeta supu. Mshikaji anapokea supu kutoka kwa beki tatu kwa kono lake la kulia na kushoto, anamwambia beki tatu, naomba uende, ili jukumu la kumlisha nitachukua mimi. Fanya am.
Nishasema sina njaa.
Si acha kuleta usumbufu. Kunywa basi hata kijiko kimoja.
Naomba niache. Sitaki kitu chochote kutoka kwako. Uliyoyafanya kwenye maisha yangu yanatosha. Umeshaniharibia maisha yangu vya kutosha, niache jamani.
Najua nimekukosea, niruhusu basi nirekebishe baadhi ya makosa. Wanatazamana. Jamaa anachota supu. Nataka kumnywesha.
Nimekwambia sina njaa.
Mshikaji anaona liwalo na liwe. Kama umemwaga mboga, mimi namwaga ugali. Mshikaji anakamata supu kwa kono lake la kulia na kushoto, anaweka pembeni ya kitanda, anaingia ndani ya shuka, analala.
Wewe kitoto, unafanya nini?
Nitalala hapa hadi ukubali kula.
Wewe kitoto, una matatizo gani? Kwa nini usiniache niendelee kuishi maisha yangu?
Ken anajaribu kumshika mkono mtoto, anakataa. Sikia Sia, nisamehe kwa makosa yote ambayo nimeyafanya kwenye maisha yako. Naomba nisamehe sana. Lakini kwa sasa hivi unahitaji kula ili upate hasira ya kunifokea, upate hasira ya kunikasirikia, ya kunifanyia kitu chochote, kunitukana. Unahitaji kula mama. Naomba ule Sia. Kula hata kidogo, hata kijiko kimoja Sia, please. Naomba ule.
Sawa, lakini nitajilisha mwenyewe.
Haina shida. Kaji anakamata supu kwa kono lake la kulia na kushoto, anatua mapajani kwa mtoto. Sia anaweka ukuta katikati yao. Toto linaanza kunywa supu taratibu kabisa kwa kudeka. Mshikaji analiangalia likiwa lina meza. Jamani, toto ni zuri. Za saizi anko.
Salama mwanangu. Vipi mwanamke wako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Bado hataki kuongea na wewe?
Ndiyo, lakini niko tayari kumsubiri.
Nakumbuka nilikuonya kuhusiana na madhara ya hili swala.
Anko, hii ndo ilikuwa njia pekee. Hii ndo ilikuwa njia pekee ya kumpata. Usiku mshikaji amembembeleza mtoto hadi amelala. Anamfunika hapo, anajaribu kumpima joto kama vipi, joto limepanda au la. Anamchapa na kisi fulani vya shavu mujarabu. Mlango unagongwa, mshikaji anamwambia ingia, mlango uko wazi.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, homa yote imemtoka.
Bosi, nenda kalale, niachie mimi niwe namhudumia mgonjwa.
Hapana, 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 sitaki kuondoka. Nataka nikae karibu yake milele na milele.
Najua unampenda huyo binti, lakini na wewe pia inabidi ujali afya yako, utaumwa.
Naenda kulala kwa lisali moja tu, baada ya lisali moja uniamshe nirudi, sawa?
Kalale zaidi ya lisali moja sio vizuri, mwanadamu inabidi alale masaa 8, sawa?
Hapana, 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 mimi nalala lisali moja tu, narudi kumwangalia hapa. Mshikaji anampiga mtoto kisi fulani hivi mujarabu ya kumtakia usiku mwema, kisha anainuka kinyonge sana, anamwachia beki tatu shift, yeye atakuja tena baada ya lisali moja. Mtoto anamtizama mshikaji akiwa na simanzi na majonzi kama yote.
Unajua mimi na wewe hatuwezi tukawa pamoja, sio?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa mara ya 800 nakwambia, haya mahusiano yalianzia kwenye uongo.
Kitu cha uongo ni picha ya Beni tu, vitu vyote vingine ni ukweli. Mimi nakupenda kweli.
Uongo ni uongo, hata we mdogo kiasi gani, uongo hauwezi ukawa kweli.
Sawa, ule ulikuwa ni uongo. Basi niambie ni ukweli gani unaotaka kujua kutoka kwangu? Nitakwambia kila kitu.
Hiyo sio shida. Siwezi nikakubali kufunga ndoa na mtoto. Angalia kwenye mitandao ya kijamii watu wanavyonitukana. Oh, halina hata aibu, limefunga ndoa na kitoto kidogo. Siwezi.
Mimi sijali kuhusu watu wanasema nini kwenye social media, sijali.
Mimi najali. Mimi najali.
Sia, sijawahi kumpenda mwanamke yote duniani kama ninavyokupenda wewe. Nakupenda sana Sia. Siwezi nikafanya kitu chochote bila wewe. Naomba nipe nafasi, nijaribu Sia. Please, naomba. Sia, niko tayari kufanya kitu chochote ili kuprove kwamba mimi ni mwanaume sahihi kwako.
Wewe ni mtoto mdogo.
Sia, nitakuwa chochote unachokitaka.
Please nikubalie.
Madam anamwangalia mshikaji, mshikaji anamwangalia madam. Huku na huku madam anadaka shingo ya mshikaji, anamchapa kisi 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 kisi.
Hiki ndo unachokitaka, kufanya mapenzi na mimi. Darasani umekuwa ukiimagine kwamba unanila, sio? Unataka mapenzi na mimi. Ngoja nikupe mapenzi. Labda nikilala na wewe hata siku moja utaridhika, utaacha upumbavu wako, sawa? Unadhani kwa sababu una vihela unaweza ukamnunua mwanamke yote yule unayemtaka, sio? Kwa sababu familia yenu ina hela sana. Umenihonga na kigari ili ulale na mimi.
Kwa hiyo Sia, unaamini kwamba mimi nataka nilale na wewe tu basi, sawa? Nilikuwa nataka kulala na wewe kweli, ningetumia mbinu zote hizi kujifanya natokea Marekani, kuwa nikiwasiliana na wewe kwa mwaka mmoja kweli. Kama ningekuwa natafuta mtu wa kulala naye, sisi ningenunua hata machangudoa barabarani. Sia, mimi nakupenda. Mimi nakupenda na huo ndo ukweli. Naomba uamini hilo Sia, usinitese. Kwani unanikataa mama? Sia, naomba nisamehe sana. Nisamehe kwa kila maumivu ambayo umeyapitia kwa sababu yangu. Nisamehe kwa kila matusi ambayo umetukanwa kwa sababu yangu. Nakupenda mama. Nisamehe kwa kila dharau ambazo umekuwa ukizipitia kwa sababu yangu, lakini kamwe sitakuomba msamaha kwa kukupenda Sia. Madam Sia anageuka taratibu, anachukua koba kwa kono lake la kulia na kushoto, anakamata pete, anamrudishia mshikaji. Usirudishe hii pete mama.
Kamwe hatuwezi tukawa pamoja. Familia yako ikiwa tayari kuchukua mahari, mnajua familia yangu iko wapi, mtakuja. Gari yako pia nitakurudishia kesho. Naomba usinitafute tena kwenye haya maisha, sitaki kukuona.
Oya, toto linainuka taratibu kwa kujivuta, linamwacha mshikaji. Jamaa haamini kinachotokea. Chuo kinamruhusu lecturer kuendelea na kazi baada ya kujua mkanda mzima ulivyokuwa. Lecturer akiwa darasani siku ya Jumatatu, wanafunzi wanakuwa wana minong'ono ya hapa na pale, ndio huyu ndiye, ndio huyu ambaye alimlaghai kijana mdogo Kenny na vitu vingine kama hivyo. Lecturer anajisikia vibaya sana, anakosa amani. Kenny pia ananuna kichizi, anakuwa anamwangalia lecturer kwa machungu, haamini kama amemkosa mtoto mzuri kama huyu. Baada ya kipindi kuisha, Kenny anamkimbilia lecturer kama kawaida yake ampokee mkoba, lakini this time around lecturer amemnunia kabisa, haongei naye, kala buyu kamfungia vioo, hacheki na wowote. Hii kitu inamkata kichizi Kenny. Wanafunzi wenzake wanamfuata, "Oya mwanangu, unazingua mwanetu, unazingua, achana na huyo mshangazi mwanangu. We dili na vitoto vya 2000 mwanangu, kana vitoto vya 2000, achana na hayo mambo ya kung'ang'ania mishangazi, unapenda kulelewa." Anamwambia achaneni na mimi. Unajua kijana, ulimuumiza sana binti yangu. Yaani kila mtu anamzungumzia kwa mabaya huko mtaani, hakuna mtu hata mmoja ambaye anamzungumzia kwa mazuri. Umemuumiza sana binti yangu kwa kweli. Yaani ulichokifanya ulimkosea sana. Nisamehe sana mama, nisamehe sana. Mapenzi yangu kwa binti yako yalinifanya nisijue madhara ya kile nilichokuwa nakifanya. Nisamehe sana, sikujua kama yatafika huku. Mimi nampenda. Mama, najua mtoto wako ananichukia sana kwa sasa na ana haki ya kunichukia kutokana na yale niliyompitisha kwenye haya maisha. Lakini mama, mimi siwezi nikaishi bila mtoto wako. Nimejaribu kila mbinu za kumwomba msamaha, zimegonga mwamba. Naomba nishauri mama, nifanye nini ili mtoto wako anielewe? Kutoka siku ya kwanza nimekuona wewe kijana hapa nyumbani kwangu, nimekuwa nikikuchunguza, nimekutazama na inaonekana kabisa wewe kweli unampenda binti yangu. Mimi na baba yake Sia hatuna tatizo lolote, si tumekubali kwamba wewe unataka kumuoa Sia vizuri, lakini ili swala ni la kwake Sia. Umemuumiza sana binti yangu. Kwa hiyo mimi naomba mpe muda Sia, usimlazimishe sana, usimfatefate sana, endelea kumpa muda. Ipo siku atagundua umuhimu wako. Akigundua umuhimu wako atafanya maamuzi sahihi, na maamuzi yoyote ambayo binti yangu atafanya naomba uyaheshimu. Ikitokea maamuzi atakayoyafanya ni kuto kuendelea kuwa na wewe, naomba uheshimu hilo pia, usimlazimishe. Lakini mimi naamini Sia mwisho wa siku atakukubalia tu, sawa? Muombe sana Mungu sasa hivi kwenye hiki kipindi kigumu ambacho unapitia, akupe nguvu, akupe njia ambazo zitasababisha binti Sia alainike. Yule ni pasua kichwa, hata sisi tunamshindwa ati, sawa? Kwa hiyo naomba tu hiyo, Mungu kwanza, mshikilie sana Mungu, anaweza akalainisha moyo wa Sia. Asante kwa ushauri mama, asante sana. Kwa mara nyingine naomba msamaha sana kwa yote ambayo nimesababisha familia yako yapitie. Nisamehe. Kuwa na amani, sisi tushakusamehe kitambo, mimi na baba mtu. Nikupatie kinywaji chochote? Asante mama, haina shida. Mshikaji anajaribu kula pilau kuku, anaishia tu kuichezea pilau haipandi. Mwisho wa siku anaamua kuondoka mezani na kuenda tu kutembea tembea nje huko. Upande wa pili, Sia amejilaza kwenye kochi, ameshika simu akisubiria kwa hamu Kenny ajichanganye ampigie simu apate kuisikia japo sauti yake.
Shogangu Sia, Nakuona umepoa mwenyewe. Unaendeleaje? Niambie unaendeleaje shosti? Niko sawa. Au huonekani kama uko sawa hata kidogo? Niko sawa shogangu, sijali kuhusu mimi. Niambie shogangu. Kwa hiyo una mpango wa kumrudishia kila zawadi aliyowahi kukupa? Ya, akija hapa nitampa zawadi zake zote alizowahi kunipa. Naweza nikaongea kitu bila kukukwaza shogangu? Ongea, haina shida. Sia unampenda huyu mwanaume na wewe unajua kama unampenda. Imepita miezi miwili lakini hali yako bado haiko sawa. Sia unaonekana kabisa wewe hauja move on kabisa, hauja move on. Mimi nisha move on, nishamsahau. Mimi nishamsahau yule kaka, nimemsahau kabisa, simkumbuki hata kidogo. Hata kunifanya mimi mtoto mdogo wa witu. Kila siku nakuona unaangalia simu yako ukisubiria akupigie, unataka akupigie. Kusema kweli nimemiss sana simu zake. Lakini nini shogangu? Ana tabia mbaya, hajanipigia mwezi mzima. Wewe Sia, si ulimwambia mwenyewe asikupigie? Ukamwambia asikupigie wala hutaki kuiona pua yake sehemu yoyote ili asikufuatilie fuatilie na maisha yako akuache. Sia, kama kweli unampenda Keni, mwambie olewa naye. Achana na maneno ya watu. Siku hizi zama zimebadilika. Watu wangapi wanaolewa na wanaume ambao ni wadogo kuliko wao? Sia, kama Keni anakupa furaha, mkubalie. Keni ni mdogo sana. Ana udogo gani bana? Ana udogo wote.
Asubuhi Sia anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, anatua zake begi hapo, anakaa kidogo hivi, apange ratiba zake, leo anaanzia wapi. Ile anakaa tu, mlango unagongwa. Anajiuliza nani huyu anagonga sasa hivi asubuhi. Anapiga hatua kadhaa, anafika hadi mlangoni. Huku na huku kufungua hivi mlango, mshikaji aliyetaka pete huyu.
Za asubuhi madam.
Ah, salama.
Mme wako amekutumia zawadi hizi.
Mme wangu?
Ndio mme wako.
Mbona mimi sina mme we kaka? We kaka, mme gani? Mimi sina mme we kaka, kaka. We kaka wewe. Mme gani?
Mshikaji anaweka zawadi mezani. Uwe na siku njema madam. Anaondoka. Sia haelewi nini kinaendelea.
Hi? Mume?
Sia anakamata koba lake kwa kono lake la kushoto na kulia, anachomoa simu kwa kono lake la kulia. Anataka kuipiga simu hivi, anasita.
Nikimpigia simu nitaonekana na shobo sana, nitaonekana najishusha sana, au nisimpigie? Sema nimemisi, au tu nimpigie. Ila huyu mbwa anajua kunitesa, ngoja nimpigie afu nijifanye nimemnunia.
Anampigia simu mshikaji.
Halo.
Hey Sia.
Kwa nini unanitumia vizawadi vyako? Au hujanitafuta kwa mwezi mzima, eti leo unajishaua unanitumia vizawadi vya nini mimi?
Uliniambia nisikupigie simu wala nisisogeze kwato zangu karibu na wewe. Nikaheshimu mawazo yako. Kumbuka mara ya mwisho tunaongea nilikwambia niko tayari kuwa mwanaume unayetaka. Ukitaka nisikupigie, sikupigii. Nafuata unachokitaka wewe. Sasa hivi wewe ndo dereva wa hili penzi. Ah, kucheki mshikaji kumbe alikuwa yuko pembeni hapo anatazamana na mtoto. Ah, linajikuta linajua mapenzi lilishikaji. Sia, huu mwezi mmoja ambao sijaongea na wewe nilihisi kama miaka 10. Ah, nimekumisi sana mama. Nimekumisi sana Sia. Ongea kitu mama, mbona kimya? Toto linalegeza macho, linazisogeza lipsi zake karibu na lipsi za mchizi, nyonya lipsi za chini za mshikaji. Rudi nyuma kidogo, nyonya tena na tena na tena. Anampa kisi nyingine za nyongeza mshikaji, anamuhug. I miss you so much.
Hata mimi nilikumisi sana we mkaka.
Mtoto Sia anatabasamu nyuma ya mgongo wa mshikaji. Mshikaji kaokota dodo chini ya mparachichi. Lecturer kama hili limemkubali mshikaji. Kumbe ni ujasiri tu, confidence zinalipa sometimes. Wanatazamana, mapenzi yao yanarudi hewani. Penzi linakolea, penzi linakuwa shata shata. Mtoto Sia na mwanetu Keni wana hang out sehemu, wanapelekana sehemu mbalimbali kutazama tazama porini huko, piga piga mapicha kadhaa. Penzi kama lote, yani penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda.
Penzi mbona linamwagika.
Kutoka wasamehane, Keni na Sia wanagandana sana kama zile ndizi mapacha. Ushawahi kukutana na ndizi mapacha kwenye mkungu wa ndizi zinazobanana zile hazitaki kuachana? Ndo hawa sasa wanagandana kila sehemu kwenye makochi, wanataka kuwa pamoja muda wote, yani wanahisi kama dunia nzima ni ya kwao, yani wako peke yao tu, hamna kiumbe mwingine anaye exist nini, wanaoneshana mahaba kama yote, kujaliana nini, love liko on air. Keni anachukua zake pete, anakaa kwenye kitanda, anamrudishia Tena Sia pete, anamuomba akubali kuwa mke wake. Sia anakubali kuwa mke wake. Kenny na Sia wanaishi kwa mahaba kama yote. Baada ya hapo wanaanza kuishi kama mme na mke hadi mbele ya jamii, mbele ya kadamnasi. Wanakomesha ma haters. Hata chuo wanakuwa wanaingia kwa pamoja, yani wanakuja kwenye gari moja, achana na magari yao yote mawili. Yani Madam Sia anaendeshwa na mwanetu Kenny. Kenny anaendesha gari hadi chuo, akifika chuo anashuka, ana step upande wa pili, anafungua mlango, Madam Sia anashuka, wanashikana mikono, wanatembea, wanaongozana hadi darasani. Ma haters wanapata wivu, wanachuo wote wanawapongeza, makofi ni mengi mengi, penzi limekolea, everybody is happy, kasoro Bella. Tili wetu ama picha letu la kuitwa A Bullet for You, ama niko tayari kufa kwa ajili yako, ama niko tayari kupigwa risasi kwa ajili yako, ndo linaisha hivi. Asante sana kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Naomba toa maoni yako hapo kwenye comments, ni movie gani nyingine ungependa ni tafsiri kwa Kiswahili, nami nitapita nayo jumla jumla. Naomba comment, like, share, subscribe. Ukipenda usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Kama unapenda movie ndefu ndefu kama hizi, hapo chini kuna bonge moja la movie inayohusiana na mshikaji ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua aliwezaje? Movie nzima iko hapo chini, na pia hapo chini kuna movie nyingine kali inayomhusu mwanamke ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu akamtege mme wake ili ajue kama mme wake ana msimamo au la. Unataka kujua nini kilimpata huyo mwanamke? Story nzima iko hapo chini. Lakini hapo chini pia kuna movie ambayo inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua mchungaji alipindua au majaribu yalimshinda? Movie nzima iko hapo chini. Asante sana kwa kuitazama FredFlix TZ. Tuendelee kusapotiana kwa namna moja ama nyingine. Hakuna mimi bila nyinyi. Moko love y'all. Tuendelee kupeana support kama ambao tunapeana, na muombea huyo ambaye anakuashiaga wifi asibadilishe password, sawa, ili uendelee kuwepo hapa YouTube na mimi niendelee kunufaika kwa uwepo wako. Asante.